Mradi kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya, soko la kisasa ambalo linaweza likachukua watu wengi na miundombinu mizuri kama vyoo na sehemu nyingine za jamii, parking na nini, kwa sababu soko la mwanzoni lilikuwa soko dogo, lilikuwa kwa ajili ya watu wachache. Sasa linajengwa soko kubwa kwa ajili ya watu wengi na maendeleo makubwa na miundombinu mizuri kama huduma za jamii, vyoo na parking na mambo mbalimbali. Naona kwamba soko hili litakuwa soko lenye manufaa sana kwa sababu kwanza liko katikati ya mji. Litapendezesha mji, mji utakuwa ni mzuri na wafanyabiashara tutafanya biashara katika hali nzuri ya nafasi. Hatutahangaika vyoo na huduma za jamii, za kijamii. Upande wa uchumi, kwa sababu soko la zamani lilikuwa ni soko dogo, lakini watu waliozidi kufurika katika soko lile, kuna baadhi ya space zilibanwa kiasi kwamba wateja walikuwa hawapiti sehemu ambazo ziliachwa rasmi kwa ajili ya kupita wateja. Lakini kwa hili soko linalojengwa, ina maana soko litakuwa wazi na nafasi, njia zitakuwa kubwa za kupita wateja na kuweza kufanya biashara vizuri.
Kwa kweli zamani tulikuwa tunapata shida sana watu walipokuwa wakihitaji usafiri, hasa kama mama zetu na ndugu zetu labda wanahitaji kutumia usafiri wa bajaji, kulikuwa kuna mchanga, matope, mvua ikinyesha tulikuwa tunashindwa namna ya kupita, tulikuwa tunapitia changamoto kubwa. Lakini tokea ujio huu wa serikali kuleta mradi huu wa kutengeneza hii barabara, kwa kweli tuna enjoy sana, tunashukuru wamama wanatembea vizuri, wakiamka asubuhi anapanda bajaji anaelekea mjini kwa bei nzuri na anarudi kwa muda ambao ni mzuri kabisa. Watu wengi wakipita hapa wanasema huku ndo pamekuwa hivi tena. Tunawaambia si pamekuwa mjini, kwa sababu saizi tuna enjoy sana. Ndio maana hata bodaboda mafuta tunatumia kidogo. Zamani tulikuwa tunatumia mafuta sana kwa sababu ulikuwa ni mchanga na matope. Kutoka hapa mpaka ile barabara ya lami ambayo iko mnadani, ulikuwa unajikuta yani hata kama umeweka labda mafuta ya shilingi 3000 na unakuta mpaka ufike kwenye ile barabara ya lami yamebakia kidogo, kwa sababu pikipiki ilikuwa inatumia nguvu nyingi ili kufika kule. Lakini kwa saizi hata nusu lita tu yani unafika hata mjini.
Changamoto zilizokuwepo katika soko lile la awali, kwanza vyoo, upatikanaji wa huduma ya choo ulikuwa ni duni, upatikanaji wa huduma ya maji ndio haikuwepo kabisa, mazingira yalikuwa ni mabovu, ni mabovu mno, kiasi kwamba hata biashara tulikuwa tunafanya katika mazingira magumu mno. Lakini kwa ujio wa soko hili jipya, ni kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa soko jipya la kisasa kwa kuwa itapandisha hadhi ya mkoa wetu wa Tabora, kwa kuwa kutakuwa na soko zuri la kisasa, lakini pia kwa wafanyabiashara tutapata maeneo mazuri ya kufanyia biashara, lakini pia muda wa kufanya kazi utaongezeka. Kama tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 12, natarajia kwamba baada ya soko hili kuisha muda wa kufanya kazi utaongezeka pengine mpaka hata